Sana. Ndio, nashukuru Mungu kwa sababu ametupatia siku ya leo. Nashukuru Mungu sababu ametupa tena kuonana. Haleluya. Nasikia kufurahi sana kuwaona nyinyi nyote mmeingia katika nyumba ya Mungu. Neema ya Mungu iwe pamoja na sisi wote. Kwa kweli, wakati tunakuwa mbele za Mungu tunajisikia kuwa na furaha kubwa, sababu tuko mbele za Baba, tuko mbele za Mungu wetu ambaye ameruhusu hii siku ya leo tuonane hapa. Huyu mwimbaji wa hii wimbo wa namba 274 za nyimbo za wokovu anasema anafurahia kisima daima, kisima cha damu ya Yesu. Anasema katika upendo analindwa salama na anasifu Mwokozi mpendwa. Ni kwa upendo wa Mungu ndio wewe na mimi tumepatikana hapa leo. Haleluya. Si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, si kwa akili yetu, hapana, si kwa mali yetu, hapana, kwa upendo wa Mungu na kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ninakutakia asubuhi ya leo utamani kukaa karibu na kile kisima, sababu ni kisima ambacho kinabubujika. Haleluya, kinatoa maji ya uzima. Na huyu mwimbaji anasema yale maji ya uzima yaliyo hai yanamletea kupita kipimo, yanamletea uzima au-delà ya mamesures zote, sababu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Kwa hiyo ambie mwenyewe pembeni yako, karibia kisima cha hai. Tusome neno la Mungu. Tusome katika kitabu cha Wakolosai 4:2-3. Wakolosai 4, tunaanza kwa ule mstari wake wa pili na mstari wake wa tatu. Nitasoma kisha usome wa pili tunaupata katika Ufalme wa Pili, Ufalme wa Pili, tafadhali, Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 7 mstari wa 11 hadi 22. Mambo ya Nyakati wa Pili, ndio Chronique, Deux Chroniques 7 11 à 22. Tusimame tusome katika jina la Yesu Kristo. Nitafanya usomi wa kwanza na usomi wa pili utafanyika na mzee Lungere. Wakolosai 4:2-3 inasema hivi: mdumu katika kuomba, mnapoomba mkeshe na kumtolea Mungu shukurani. Mtuombee sisi vile vile kusudi Mungu atufungulie njia Ya kuhubiri neno lake, tupate kutangaza ujumbe wa siri juu ya Kristo. Ni kwa ajili ya ujumbe ule mimi niko sasa katika kifungo. Amen. Amen. Tunaendelea kusimama tu tusome, tufanye usomi wa pili.
Hivi Solomono akamaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yali. Narudilia. Hivi Solomono akamaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya ufalme na vyote yaliyoingia katika moyo wake. Solomono akafanya katika nyumba ya Bwana na katika nyumba yake mwenyewe, akayatimiza kwa kustawi. Bwana akatokea Solomono usiku akamwambia, "Nimesikia maneno ambayo uliomba."
Nimesikia maneno uliyoomba.
Na nimechaguliwa pahali hapa kuwa nyumba ya zabihu. Nikafunga mbingu isiwe mvua tena. Nikaamuru nzige kula nchi. Au nikituma tauni katikati ya watu wangu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuliwa na masikio yangu yatasikia maombi ya watu wanaoomba mahali hapa. Maana sasa nimechagua nyumba hii na kuitakasa ili jina langu lipate kuwa pale milele. Macho yangu na masikio yangu yatasikia pale daima. Nawe ukikwenda mbele yangu kama Daudi baba yako alivyokwenda, ufanye sawasawa na yote ambayo nilikuamuru na kuyashika sheria zangu na hukumu zangu. Halafu nitasimamisha kiti chako cha ufalme kama nilivyoagana na Daudi baba yako nikisema, hakutakosa mtu wa kutawala katika Israeli. Lakini kama mukigeuka na kuacha sheria yangu na amri zangu nilizoweka mbele yenu, mukikwenda na kumtumikia miungu mingine na kuabudu, halafu nitawaongoa nyinyi katika nchi yangu ambayo niliyowapa, na nyumba hii ambayo niliitakasa kwa jina langu nitaondosha itoke mbele yangu, nami nitaweka kuwa mizani na tukano kati ya watu wote. 21. Na nyumba hii iliyo juu sana, kila mwenye kupita atashangaa, atasema, kwa sababu gani Bwana amefanyia hivi nchi hii na nyumba hii? Amen.
Fika 22.
22. Nao wakajibu, kwa sababu waliacha Bwana Mungu wa baba zao ambaye aliwaleta kutoka nchi ya Misri, wakashika miungu mingine, wakaiabudu na kuitumikia. Hivi ameleta mabaya hayo yote juu yao. Amen.
Ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tumesoma maneno ya Mungu hapa.
Na haya maneno ambayo tumesoma ni maneno ambayo tulikuwa nayo juma lote nzima. Kuna wale ambao tulifuatana na wao moja kwa moja katika maneno haya tangu siku ya kwanza hadi siku ya tano. Na somo kubwa ilikuwa thamani ya maombi, au kwa ujumla maombi. Na tulisema mengi, na huenda labda sitakuwa tena na muda ya kugusia moja kwa moja, lakini somo hili la maombi ni somo kubwa, ni somo kubwa na ni somo ngumu, ni somo ngumu kwa sababu mara kwa mara linawashinda watu kutimiza. Natoka kusema kwamba tulisema maneno mengi wakati tulisoma hapa katika Wakolosai 4. Tunamuona Paulo pale, Paulo akiambia Wakolosai kwamba wadumu katika kuomba. Wadumu katika kuomba, na anaendelea anawaambia, na mtuombee na sisi kusudi tuweze kutangaza siri ya neno la Mungu, yaani Injili. Tukatafsiri neno hapa kudumu, ambalo lina maana ya kubakia, ambalo lina maana ya kuwa na bidii bila kuchoka, ambalo lina maana ya kutokatishwa tamaa, ambalo lina maana ya kutokuacha kuendelea. Alafu tulijiuliza namna gani, sababu gani Mungu alileta ujumbe ule kwa Wakolosai. Tuliona kwamba hapo ndipo Mungu aliona udhaifu wa taifa lake, udhaifu ambao uko katika au kwa maombi. Hawakuwa wanadumu katika maombi. Na ndio maana Paulo anasisitiza, anasema dumuni. Francais inasema persévérer. Maana yake uwe muendelee katika kuomba. Watumishi wa Mungu, hamjambo. Unaombaka mara ngapi kwa siku? Ninaombaka mara ngapi kwa siku, kwa juma, kwa mwezi? Je, unadumu? Kila muombaji anapashwa kudumu katika kuomba. Kila muombaji, kwa lugha nyingine, kila Mkristo. Kila Mkristo ni muombaji. Si ni kweli? Ndio unatakiwa kuomba. Unatakiwa kudumu katika kuomba bila kuchoka. Tubaki katika maombi katika bidii. Yawezekana hapo ndipo kuna udhaifu wako. Dumuni katika kuomba.
Alafu pale chini Paulo anasema mtuombee na sisi, na chini kidogo anasema mniombee na mimi. Haleluya. Tukasema kwamba huyu Paulo ambaye iko naambia Wakolosai wadumu katika maombi na wamuombee kusudi atangaze siri ya Injili, kusudi Injili ipate kuvuka na kwenda mbali, ifikie wale wote ambao wanatengwa na wengine. Alihitaji maombi, aombewe. Halafu tunasema huyu Paulo haiko n'importe qui, yeye ni mtume. Mtume ndio tunaita apôtre. Yeye ni mtume na ana uwezo, ana nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake ambazo anatembea nazo. To haiko kwa Wakolosai ndio alianzia Injili, hapana. Lakini wakati anafika kwao alijisantire ndani yake besoin ya kuombewa. Haleluya. Halafu hii tukaonyesha kwamba ni alama katika utumishi ya unyenyekevu, alama ya kushuka. Yeye kama mwombaji alibidi pia apate msaada wa maombi ya watu wengine. Eske usiku wa leo uliombea wengine? Uliombea wengine usiku ya leo au ulijiombea wewe peke? Ni ya maana sana kujua kuombea wengine. Anasema mtuombee. Hali ya unyenyekevu wa Paulo, anahitaji msaada wa maombi kwa waombaji wengine. Wengine ndio wamuombee pia apate nguvu, ambaye mtu ambaye ana upako wa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yake, lakini anaona ni vema pia kusanyike na wengine nao wamuombee na apate nguvu. Anahitaji waombaji wasimame pamoja na yeye katika maombi. Unahitajika kusimama na wengine katika maombi, hata kama unaomba peke yako, lakini ni lazima pia kuomba na wengine. Haleluya! Ndio maana neno la Mungu linasema na tusiache kusanyika na wengine, tusiache. Ni somo zuri ambalo ninatamani mchana wa leo likufikie wewe ambao ulijalia neema ya kufika mbele za Mungu, uelewe ya kwamba ni ya lazima kukusanyika pamoja. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru Mungu hivi tunakusanyika pamoja leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema sema wakati tunakutanana hivi, Mungu iko pamoja na sisi. Mungu iko hapo. Haleluya. Iko pamoja na sisi. Jambo la pili, Paulo anasema niombee na mimi ili nipate kuitangaza Injili na ile Injili ifungue milango, milango ya Injili ifunguliwe, ifunguke. Kuna wakati milango ya Injili inaweza kuwa lakini imefungwa, na Paulo aliona jibu ni maombi tu.
Sababu maombi inafungua milango. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi si ilifungulaka mlango wa gereza? Paulo na Sila wanafungwa, wanafungwa minyororo mikono na miguu, wanalalishwa ndani. Wakuambie tu habari ya prison uisikie tu, lakini kama haujaingia ndani hauwezi kuelewa. Mule mu prison mule. Tuko wachache wenye tushakaingia mu prison, na mimi nishakaingia mu cachot. Ni cachot lakini haiko prison. Cachot ndio uko tofauti. Cachot ni mule manyumba mdogo mdogo walikuwa naweka pembeni mu quartier, kama wanakufunga wanakuacha kwanza ndani mule, mbele wakupeleke mu prison. Mbele wakubebe munzenze, nafaa kwanza wakutie mule ma cachot ma mule. Mataabu iko mule, mateso iko mule. Na Paulo iko mkifungo hapa, anafungwa. Na cause ambayo ilituma anafungwa ni Injili. Ndio anasema mniombee mlango ufunguliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mlango wa Injili. Huenda mlango wa Injili umefungwa kwetu Gilgali. Tunahitaji maombi ya kufungua mlango ule kusudi Injili iendelee. Ndio maana ninataka jioni, tafadhali, asubuhi ya leo, kila mmoja aliyejaliwa neema ya kuingia hapa ashuke. Na tuhitaji maombi, tuombeane. Haleluya, tuombeane. Uniombee nikuombee, kusudi Injili iendelee na izae matunda. Bila maombi hakuna mlango wa Injili ambao unaweza kuwa wazi. Paulo iko incarcéré, anafungwa mule, hawezi kutoka. Alihitaji maombi ya watakatifu wenye wako nje, wako huru. Haleluya. Bako na liberté yote ya kuomba, wamuombee, sababu yeye kwenye iko hawezi tena. Kuna wakati tunafika na hatuwezi tena kuomba, hatuwezi tena kusoma neno la Mungu. Ndio maana tulisema katikati ya juma kwamba uombe Mungu, tuombe Mungu. Maombi ambayo tunaomba leo inaweza kutusaidia kesho. Haleluya. Inaweza kutusaidia wakati tunafika katika nyakati ngumu nzito za maisha. Tukasema ni akiba. Lakini wengi wamesahau ile, wengi wameacha, hawadumu. Dumuni. Mdumu katika maombi. Tukasema kwamba maombi ni eneo ambalo sote linatuhusu. Kila mmoja wetu linamhusu. Yaani hatuwezi kuishi pasipo maombi. Ni maombi ndio inakuweka. Ni maombi ndio inafanya ulale na uamke. Haleluya. Ni maombi ndio inafanya kwamba utoke na urudi. Inakufanya usafiri na urudi. Maombi. Hatuwezi kushinda shetani pasipo maombi. Maombi. Hatuwezi kushinda majaribu pasipo maombi. Hatuwezi kufanya kitu chochote kile ambacho kitampendeza Mungu pasipo maombi. Hatuwezi kufanikiwa kiroho au kimaisha pasipo maombi. Ndio maana omba. Geukia mwenzako mwambie tuombe. Tuombe. Maombi ni ya muhimu sana. Yana sehemu kubwa sana katika Yetu hapa duniani, tukaonyesha kusudi ambalo tuliloitiwa na Mungu duniani. Kama Mungu alikuweka ni kwamba umuombe, ni maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumesoma pale kwa Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14, taifa langu, tutarudilia pale, likijinyenyekeza na kuomba, mimi Mungu mbinguni nitasikia. Amen. Mungu atusikie leo. Mungu akusikie leo. Maombi utaomba hapa leo, Mungu ayasikie. Na Mungu akisikia, maana yake atajibu. Amen, amen. Amen, amen. Yaani kuna kusudi kubwa la sisi kuwepo hapa duniani. Tu n'es pas là par hasard. Hauko pale kwa kubahatisha. Hapana. Tu es là par la volonté de Dieu. Par et pour. Par la volonté et pour la volonté de Dieu. Pour la volonté maana yake unapaswa kutimiza mapenzi ya Mungu. Mfalme Solomono akamaliza kujenga nyumba ya Yawe na nyumba ya kifalme na kutimiza yale yote aliyokusudia kuifanyia nyumba ya Yawe na nyumba ya kifalme. Kisha Yawe akamtokea usiku akamwambia, hapana mchana, usiku analala. Hapa alikwisha kumaliza kazi ya kujenga. Haleluya. Nyumba ya Mungu iko tayari. Analala usiku. Mungu anamtokea anamwambia, nimesikia maombi yako na nimechagua pahali hapa pakuwe nyumba yangu ya kunitolea sadaka. Nimesikia maombi yako. Haleluya. Ni nani alisikia maombi? Ni Mungu. Na anamwambia, nimekuhakikishia mimi Mungu kwamba mahali hapa nimepachagua ili pawe mahali ambako mtanitolea nini? Sadaka. 13 anasema, nikiwa nyuma mvua na nikiwaletea nzige, nikiwanyima, si vile, nikiwaima mvua na niwaletee nzige wakule mimea yao, au nikiwapiga kwa ugonjwa mkali. Ndio anasema kama ile yote mabaya inafika, mvua haiko na nzige zinakuya zinakula ile mimea yote. Ndio anasema 14, kama watu wangu hao, amen, amen, kama watu wangu hao wakinyenyekeza, wakiomba, tufuatane pia, kama watu wangu hao Wakinyenyekea, ya kwanza. Ya pili, wakiomba. Ya tatu, wakinitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikia. Na Kiswahili niko nayo hapa inasema nitawasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kustawisha nchi yao. Sasa nitachunga hekalu hili na kusikiliza maombi yatakayofanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na Mungu ambaye anasikia. Usiwaze Mungu hasikiake. Mungu wetu ni Mungu anayesikia. Haiko Mungu sawasawa na ule Mungu wa Baali. Mungu wa Baali hasikiake. Mungu wa Yezebeli hasikiake. Hasikiake. Lakini Mungu wako na Mungu wangu anasikia. Anasema watu wangu wakinyenyekea. Unyenyekevu ni kitu ya maana sana katika maisha ya Ukristo. Ukiona Mkristo ambaye hanyenyekei, uweke point d'interrogation kwa Ukristo wako. Iko sawa vile unaweza kuona mwalimu professeur mwenye kuinuka, kujiinua, uweke point d'interrogation ku nini? Uweke interrogation ku walimu wake, akili yake au ujuzi wake. Ni sawa vile wanasema kaseme ce sont les tonneaux vides qui fait du bruit. Donc kama ngungulu iko vide ukipiga kwa inafanya fujo sana. Lakini kama inajaa muko kitu ndani, unasikia inatulia. Hata uipiga hapo inatulia tu. Haleluya. Ni sawa sawa pia hivi hapa. Mtu ambaye hanyenyekei, mtu mwenye kiburi, ni mtu ambaye hana kitu ndani yake. Kiburi ni kitu ya hatari sana. Mbinguni hakuna kitu kilimwangusha Lucifer. Ninakusema Lucifer sababu alikuwa malaika mbinguni. Lakini ni nini ilimwangusha? Ni kiburi. Kiburi ndio baangala wanataka ye mapeka. Naona mtu anajiinua. Neno la Mungu linasema nyenyekea na Bwana atafanya nini? Bwana akuinue. Wamama mnyenyekee na Bwana atawainua. Wababa mnyenyekee na Mungu atawainua. Baje mnyenyekee. Baje. Kiburi inakuwa sana mbaje. Sababu jeune anaona sababu vile angali na nguvu na nguvu zote. Na hakuna kitu kinaweza kumtingiza. Wakati yuko anatembea anaona sawa vile anabeba ulimwengu wote, yeye ndio anaubeba. Lakini nyenyekea na Mungu atakukumbuka. Kinyenyekea Mungu atakupa heshima. Anasema taifa langu, watu hao wakinyenyekea na kuomba na kunitafuta na kuacha njia zao mbaya, basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi yao na kustawisha nchi yao. Na kwa mwisho anasema sasa, maintenant nitachunga hekalu hili. Nitachunga hekalu hili na kusikiliza maombi yatakayofanyika mahali hapa. Maombi ambayo yanafanyika hapa, Mungu anasema atayasikiliza. Kama ulifika na moyo wa kuomba, Mungu atasikia maombi yako mahali hapa. Haleluya. Sababu gani? Amepachagua kusudi iwe nafasi ya kumfanyizia sadaka. Haleluya. Haleluya. Tunapomwabudu Mungu, tunamtolea Mungu sadaka za maabudu. Haleluya. Niliona wakati tunaingia katika kuabudu, nilisikia kweli Mungu yuko hapa. Amen, amen. Sababu ni nyumba ya Mungu ya kuabudia. Tuko huru. Niliona mnaruka, niliona mnajitingiza au tunajitingiza. Si wazee tunajitingizaga pole pole, lakini na tuko tunajitingiza na sie kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Mungu. Haleluya. Ndio maana wakati unaruka usiwaza sana mimi nitaruka, sina tena zile nguvu za kuruka. Ninatingiza mguu tu hivi, na Mungu anasema ndiyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni mahali hapa tunapofika tuwe na esprit ya nini? Ya kumtukuza Mungu. Sababu tuko mahali ambako Mungu alichagua. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nataka nikwambie kwamba maombi ni njia ambayo tunajifunza kuwasiliana na kuzungumza na Mungu, kusikia sauti ya Mungu. Maombi yanaturuhusu kutakaswa na Kristo na kujenga ufalme wake duniani. Biblia inasema kwamba asena kama mbinguni. Maombi inatuwezesha sisi kuingia ndani yake na yeye anakaa ndani yetu. Wakati anaingia, tunaingia ndani yake na yeye anakaa ndani yetu. Anasema ombeni lolote. Ombeni lolote. Lolote. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kutoa. Lolote. Kama ni afya utaomba, omba, Mungu atakupatia afya. Haleluya. Kama ni nyumba ndio utaomba Mungu, Mungu atakupatia nyumba. Kwa wako mingi hapo Mungu alishakupatia nyumba. Haleluya. Kama ni mtoto utaomba, Mungu atapanga watoto. Salipatia Ana mtoto. Haleluya. Ana akampatia mtoto kupitia maombi ya siri. La prière secrète. Maombi ya siri. Biblia inasema ya kwamba aseme Ana alikuwa anatingiza midomo tu. Na Eli akamuona akasema huyu mama analewa. Kumbe mama iko en profondeur ma prière. Haleluya. Ameingia ndani ya maombi. Iko anaombea hitaji la kupata mtoto. Na kwa ile maombi ya siri Mungu akampa mtoto, jina yake nani? Haleluya. Katika maombi Mungu anaweza kukupatia Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumpata Samuel katika maombi ambayo unafanya mahali pale ambako Mungu amepachagua. Ndio maana ninasema kwamba maombi yanatuwezesha sisi kukaa ndani ya Yesu na yeye anakaa ndani yetu, na kwa sababu yuko ndani yetu, kile chochote atakachokiomba na atakifanya. Ombeni lolote nanyi mtapewa. Haleluya. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndiko nazungumzia maombi. Kwa njia ya maombi nafsi zetu zinafungamanishwa na makusudi ya Mungu kwetu. Prière ndio inatuweka en contact direct na Mungu. Na wakati tuko en contact direct na Mungu, nous sommes libres de demander tout ce que nous voulons. Tout. Kama ni shamba utaomba papa, Mungu atakupa shamba Mugamba. Atakupa shamba Minova, atakupa shamba Rutshuru. Sitasema Keshero tu hakuna tena nafasi ya kulima hapa Keshero. Lakini kote kwenye unataka Mungu anaweza kupatia shamba. Yaani upate mavuno, upate chakula. Alors nilisema katikati ya juma kwamba maombi si kile kitu tunachokiomba tu au kukipata kwa Mungu tu, mbali Mungu huhitaji au anataka atimize mapenzi yake kwa ajili yetu. Mungu atatimiza mapenzi ya kwako. Ataifanya. Uende tu mbele zake katika moyo wa maombi na Mungu atakusaidia. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni lazima makusudi ya Mungu itimie kwetu. Katika kila ombi unaloliomba asubuhi ya leo, haijalishi kwa namna gani, Mungu atafanya tu, sababu ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukinyenyekea na kuomba Mungu na kuziacha njia zetu mbaya, yaani dhambi zetu tukiziacha, tukimwelekea Mungu, Mungu atasikia maombi yetu. Sababu gani? Sababu tumenyenyekea mbele zake na tunakuwa wazi. Nilisema kwamba wakati tunaomba Mungu inafaa uwe wazi. Uwe wazi mbele za Mungu, mwambie Mungu ili ambalo unataka. Nilisema kama ni kichwa ndio inakuuma, hapana kuonyesha Mungu mgulu. Muonyeshe tu ile kichwa. Haleluya. Ndiyo, Biblia inasema ya kwamba Mungu anajua mahitaji yetu kabla hatujaomba. Ni kweli. Lakini Mungu anataka aone wewe pekee una exprime besoin yako. Haleluya. Mkate unaweza kuwa huko, lakini Mungu hakupe mkate kama haumuombe mkate ule. Lakini huko watoto wako, lakini waombe aone kama kweli inatoka ndani ya moyo wako. Bwana apewe sifa. Maombi ni ya lazima sana, na watu wengi wamesahau maombi, wengi. Na ile nilianza kuiona, hatujali tena. Iko sawa vile tumeanza tulishaitia nini mu reservoir. Kuna vingine tunatia mbele, et pourtant ile njoo tulipasha kutia mbele itufungulie milango. Alafu tunapoomba tunangojea nini? Ni nini matarajio ya maombi yetu? Au niseme ni nini matarajio ya roho zetu tunapokuwa kwenye maombi? Nilitangulia kusema kwamba wakati tunaomba tunashikamanishwa na Mungu. Tunafikia makusudi ya Mungu kwa njia ya maombi. Kwa njia ya maombi nilisema kwamba tunaunganisha yanayoonekana na yale yasiyoonekana. Haleluya. Yale yanayoonekana na yale yasiyoonekana. Kuna mambo ambayo yasiyoonekana lakini katika maombi tunayaona. Haleluya. Rome 4:17. Waroma 4:17. Inasema hivi.
4:7. Neno la Mungu linasema hivi. 4:17. Kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa,
nimekuweka baba ya mataifa mengi,
nimekufanya kuwa baba ya mataifa mengi,
mbele yake aliyeamini Mungu amewapa watu uzima na anaiita vita vilivyokuwa katika kama vilivyokuwa. Narudilia usomi tena. Kama ilivyoandikwa, nimeweka baba ya mataifa mengi mbele yake aliyeamini. Mungu anayewapa watu uzima, isipokuwa aliamini kwa daraja ili apate kuwa. Na nilirukia.
Ndio.
Mungu awape watu uzima,
Mungu awape uzima.
anayeita vitu vilivyokuwa kama visivyokuwa,
Anayeita vitu
visivyokuwa kama vilivyokuwa.
visivyokuwa kama vilikuwa. Amen. Achia pale.
Amen.
Mungu awape uzima. Haleluya. Mungu ambaye tunayemuomba usiku na mchana anaita vitu visivyokuwa kama viko. Kile ambacho unaona unapungukiwa nacho, amini kwamba Mungu amekwisha kuona kwamba uko nacho. Vrai ou faux? Ni kusema kwa njia ya maombi tunaunganisha kile ambacho kinachoonekana na kile ambacho hakionekani, na pale ndio imani yetu inasimamia. Maana imani inasema ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, c'est-à-dire ce que tu veux, ile ambayo unatafuta. Amen, amen. Ambayo bado haijaonekana kwa macho ya mwili, lakini kwa macho ya ndani ya roho tumeyaona wazi. Muone wazi. Haleluya. Mungu awafungulie mbingu muone jua. Yule filosofi mmoja alisema aseme, usinifiche jua, unifungulie nione jua. Ndio mimi nasema aseme, mtu akitajirika kwetu alikuwa anasema aseme yule mtu alishakaona jua, ashakaona jua. Jua. Jua ni mafanikio. Mungu awafanikishe kwa kila jambo lolote lile ambalo unataka mupate. Mungu ajifunue kwetu na aifanye. Tuwe na imani, lakini tuombe, tunyenyekee, tuombe na tuache dhambi, tuache mabaya. Biblia inasema ya kwamba aseme dhambi zetu ndio zinafanya Mungu hatusikie. Mungu hawezi kusikia wenye dhambi. Mungu hawezi kusikia sababu ya dhambi. Lakini kama ni wewe mwenye dhambi, ukijitambua utubu, Mungu anakusikia na anajibu na anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Anatenda. Haleluya. Maombi yana nguvu sana. Maombi iko na nguvu. Tukitafuta nguvu za Mungu, tuzitafute kwa maombi na kwa neno lake. Maombi inaweza kubadilisha situation yako ya leo. Maombi inaweza kubadilisha situation ya nchi yetu Kongo. Inaweza kubadilisha situation, hali ya este ya Kongo. Inaweza kubadilisha hali ya nyumba zetu. Haleluya. Maombi inaweza kubadilisha mume wako. Haiko vile mama. Unaamini kama maombi inaweza kubadilisha mume yako? Inaweza kubadilisha mke wako. Inaweza kubadilisha na watoto yetu maombi. Haleluya. Maombi inaweza kubadilisha mipango ya shetani. Sababu mipango ya shetani ni kwamba tuangamie. Mwandishi na mwalimu akasema aseme kazi ya shetani ni kuua, kuiba Na kufanya nini? Kuharibu, kuchinja na kuangamiza. Ndio kazi ya shetani. Shetani anaweza kuwa na mpango ya kuangamiza, lakini maombi inaweza kubadilisha. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maombi inaweza kuleta uhai mahali ambapo kifo kiko. Inaweza kuleta uzima mahali ambako kuko kifo. Maombi inaweza kuleta habari njema, habari nzuri badala ya habari mbaya. Unaamini ile? Unaiamini? Tuone mfano. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura yake ya 20. Wafalme wa Pili sura yake ya 20 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6.
Inasema, katika siku zile Hezekia akapatwa na ugonjwa,
Siku zile Hezekia akagonjwa,
na alikuwa katika hatari ya kufa.
Na alikuwa katika hatari ya kufa, karibu ya kufa.
Isaya nabii mwana wa Amozi
Nabii Isaya mwana wa Amozi
akakuja kwake na kumwambia,
akakuja kwake na kumwambia,
Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako,
Yahweh anasema hivi, panga mambo yako sawa sawa,
kwa sababu utakufa wala hautapona.
utakufa na hautapona.
Lakini Hezekia akageuza uso wake kukitazama kibambaza,
Hezekia akageukia upande,
akaomba Bwana akasema,
akaomba Mungu akasema,
ninakusihi Bwana, ukumbuke sasa namna nilivyokwenda mbele yako katika kweli na moyo mkunjufu,
ukumbuke, ukumbuke jinsi nilivyokutumikia kwa uaminifu na kwa moyo wangu wote,
na kutenda maneno yaliyo mema mbele ya macho yako.
na kufanya yaliyo mazuri mbele yako.
Hezekia akalia sana sana,
Hezekia akalia sana na uchungu mwingi.
na alikuwa mbele ya Isaya hajatoka bado katika muji wa kati. Neno la Bwana likakuja kwake kusema,
Neno la Mungu likakuja tena kwa Isaya ikasema,
rudi na kumwambia Hezekia
rudi umwambie Hezekia,
mkubwa wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako anasema hivi,
Bwana Mungu wa baba yako Daudi anasema hivi,
nimesikia maombi yako na kuona machozi yako.
nimesikia maombi yako, nimeona machozi yako,
Tazama, nitakuponyesha.
tazama nitakuponyesha,
Siku ya tatu utapanda kwa nyumba ya Bwana.
na siku ya tatu utaenda kanisani.
Tena nitaongeza siku zako kadiri ya miaka 15,
Tena nitakuongezea siku kadiri ya miaka 15.
nami nitaponyesha wewe na mji huu
Nitakuponyesha wewe na nitaponyesha pia mji huu
toka mkono wa Asuria,
toka ule mkono ule mfalme wa Ashuru,
na nitalinda mji huu kwa ajili yangu mwenyewe
na nitachunga mji huu kwa ajili yangu mimi mwenyewe
na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vous voyez là-bas l'impact de la prière. Maombi inafanya mambo ya ajabu. Siri kubwa ya maombi inageuza, inabadilisha. Na tunaona hapa kwamba maombi inabadilisha maamuzi ya Mungu. Haleluya. Inabadilisha moyo wa Mungu. Hakuna kitu kingine kinaweza kubadilisha moyo wa Mungu kama vile maombi. Hezekia anaingia katika hali mbaya sana, magonjwa, mpaka akaingia langoni. Na mimi sema kwamba karibu ya kufa.
Alafu ninaona hapa pahali Mungu angeenda pale amwambie tu, aseme Isaya, tafadhali Hezekia, ujikufie, upumzike, umekwisha kuteswa sana. Kuna wakati mtu anagonjwa, watu wanaanza kusema sasa angekufa tu, angekufa, aisha kuchokesha na yeye pekee anachoka, akufe apumzike. Lakini muangalie, mfuate bien, na ni hapa ndio ninataka kumalizia. Hezekia anakuwa katika hatari ya kufa, karibu kufa. Biblia inasema ya kwamba Mungu akatuma mtumishi wake Nabii Isaya, uende kwa Hezekia umwambie kufa utakufa wala hautapona. Kufa utakufa wala hautapona. Ndio ilikuwa ujumbe, ndio message, ndio ilikuwa communique yenye nani alibeba Isaya, na anaibebea mtu mwenye iko alagoni mkitanda hatokake tena. Biblia haituambie magonjwa yale ilifanya miaka ngapi, lakini alikuwa mswe intensif. Biblia inasema kwamba Hezekia aliposikia, alipopata ule ujumbe, zile habari, ile taarifa, Biblia inasema ya kwamba akageukia ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Hakugeukia watu, hakugeukia bibi yake, na wala alikuwa na mwanamke au mwanamke, sababu alikuwa mfalme. Lakini kusoma pia hapa alikuwa hajakuwa na mtoto, alikuwa hana mtoto hapo. Na mnajua kama vile Mungu alilapia pale kwa kusoma kwa Solomon, anasema aseme au nchi yako haitakosaka mfalme mwenyewe anatoka kwa ukoo wako. Alafu Hezekia akageukia ukuta, akaomba Mungu rehema, akaambia Mungu ni rehemu. Lakini nilisema ya kwamba akamkumbusha kitu cha kwanza Mungu. Mungu kumbuka. Ningetamani mchana wa leo umkumbushe Mungu. Umkumbushe Mungu kitu ambacho umekwisha kumfanyia. Umkumbushe Mungu ule wema ambao umekwisha kufanya kwa ajili yake, kwa ajili ya kazi yake. Akamkumbusha Mungu. Biblia inasema ya kwamba pale kwamba akaomba, akaomba kwa uchungu sana, akalia. Ukumbuke mema niliyoifanya, ukumbuke namna nilikutumikia katika uaminifu. Hapa siingie historia ya ufalme wake, namna alitumika. Akalia sana. Biblia inasema kwamba Isaya alikuwa angali katika mji, hayaenda nje ya mji ule, sababu Mungu wetu anasikiaka. Akasikia maombi ya Hezekia, akatuma yule yule mtumishi wake Isaya, rudi, rudi na uende umwambie Hezekia, Mungu wa baba yako Daudi anasema hivi. Mungu wetu anasema nini kwako leo?
Rudi umwambie Hezekia, mimi Yawe Mungu wa baba yako Daudi nimesikia ombi lako. Haleluya. Na nimeona machozi yako. Nitakuponyesha, na nyuma ya siku 3 utaenda katika nyumba ya Yawe. Après, nyuma ya siku 3, après 3 jours, wewe mwenyewe ulikuwa hautokaki tena mkitanda, utaenda kwa nyumba ya Mungu. Wewe mwenyewe ulikuwa hauendeki tena msoko, utaenda msoko. Haleluya. Wewe mwenyewe ulikuwa hauendeki kwa masomo tena, utaenda kwa masomo après 3 jours. Wewe mwenyewe uingie tena kwa kanisa, après 3 jours utaenda kwa kanisa. Na après pale nitamuongezea miaka 15. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu alikumbuka kwamba huyu mtumishi wake, yaani huyu mfalme, anaweza kufa na hana mtoto. Akifa nani atarithi? Tu hana mtoto. Kisoma Biblia historia utaona kwamba ni après hapa ndio alizala mtoto wa kurithi wa succession. Mungu hatakuacha vile. Mungu atakutendea makubwa. Haleluya. Hata kuacha ukiwa, kuna kitu atafanya kwa ajili yako. Atashughulika na succession yako. Amen, amen. Ndio vile anamwambia. Tunaona hapa Mungu anageuza maamuzi yake. Anatuma Isaya mara tena aende kumwambia tena Hezekia kuwa Mungu wa Daudi baba yako anasema, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako, tazama nitakuponya. Walio wagonjwa hapa Mungu awaponye. Wale wenye wako mbali Mungu awaponye pia. Wale wenye wako manyumba zetu Mungu awaponye. Wenye wako hospitalini Mungu awaponye. Asikie maombi yetu asubuhi ya leo, aponye wagonjwa wetu. Siku ya tatu utapanda nyumbani kwa Bwana. Alafu tunaona maombi yanageuza moyo wa Mungu na kutuma ujumbe wa marejesho, ujumbe wa uhai. Mungu alete ujumbe wa uhai kwako. Haiko ujumbe wa kukatisha tamaa. Kuna kuwaka maprofesi za kukatisha tamaa. Zinakuwaka aseme Mungu alisema utakufa kesho. Utakufa. Lakini pahali ya maujumbe yale Mungu alete ujumbe wa uhai. Haleluya. Uhai wa vitu vyako. Uhai wa mali yako. Uhai wa jamaa yako. Haleluya. Mungu alete uhai wa mume wako, mke wako alete uhai wake, alete uhai wa kanisa, alete uhai wa nchi yetu. Kuna wengine wanawazaka hatukwake tena huko. Tulishakaishi, lakini tunaishi kwa sababu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi. Hezekia angeomba rehema kwa Mungu, kile ambacho Mungu alisema kingempata tu. Una shida gani? Kitu gani kinakuturumante? Kitu gani kinakukosesha amani? Kama Hezekia angekaa kimya, asingeomba. Hezekia kama hangemgeukia Mungu, kumgeuzia Mungu macho yake, moyo wake, Biblia inasema kwamba na akageuza na sura yake. Ugeuze moyo na ugeuze sura yako, Mungu akuone wazi wazi kwamba ni wewe. Haleluya. Kweli ni wewe, unafika mbele zake wewe mwenyewe, na atafanya kitu kwa ajili yako. Sikia, ni vingapi umeacha vikufa? Vingapi? Kwa sababu ya negligence yako, ya kupuuzia kwako, kupuuzia kwangu, vitu vyetu vimekufa, kazi zetu zimekufa, ndoa za wengi zimekufa, maisha ya wengi yameharibika kwa sababu ya kupuuzia. Lakini tupate ile siri ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu turehemu, Mungu tuhurumie.
Wangapi wanashiriki maombi hapo? Wangapi? Ni wachache. Mungu aturehemu. Tujifunze. Tujifunze. Tunapoenda omba Mungu, Mungu atageuza taarifa ya matanga kuwa taarifa ya uhai, ya uzima. Unakumbuka wale wajumbe wa mtumishi wa Mungu wakafika, aseme wanamwambia aseme na ng'ombe zilishakufa zote, na wale watoto wote nao walikufa. Si mnajua ile walikufa. Mnajua ule mtumishi wa mateso, serviteur wa mateso na watoto, aseme walikuwa mfete fasi fulani, nyumba ikawaangukia. Ilikuwa taarifa. Tusipate taarifa mbaya, lakini tupate taarifa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Upate taarifa aseme zile ng'ombe zako ziko mferi zilizala zote, hawakuzipora, hawakuzibeba. Jina la Bwana libarikiwe. Upate taarifa aseme wale watoto wenyewe walienda kwa masomo Uganda, wote walipita kwa masomo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo Uganda tuna vyote wenyewe wako hapa. Si tunaanza tena mwaka ya masomo. Watoto yetu wote hii mwaka wapite tena. Haleluya. Wenyewe wako msizie tena wapate madiploma. Wenyewe walirate mwaka jana, hii mwaka wapate. Kurate haiko ndio kushindwa. Hapana, haiko ndio lote. Hapana, unaweza rate. Niwaambia nishakirata na mimi ni moyo. Na nikapata. Na wengine wanarate quatre fois na wanapata. Maombi iko na sehemu mbili. Kuna sehemu ya kuomba na kuna sehemu ya kusubiri. Haleluya. Kuna sehemu ya kusubiri. Tusubiri na Mungu atafanya. Mungu atutendee mema. Ndio maana tujikaze kuomba Mungu. Tunapowatangazia kwamba tukuje tuombe Mungu, kama mko disponible, mkuje tuombe Mungu. Na tutafute disponibility. Haleluya. Tuitafute na Mungu atajitukuza. Tuko na maombi ya 14 jours. Tuko na prière ya 14 jours ambayo Mungu alitupatia. Twende mbele zake ile 14 jours. Mungu atafanya kitu kwa ile 14 jours. Bwana Yesu asifiwe. Ninaiamini. Ninaamini. Alafu nilisema kwamba Hezekia hakutarajia kuongezewa miaka. Hapana. Hakutarajia hili. Lakini Mungu aliifanya kwake kama bonisi. Ni bonisi. Kenza. Kenza kwa Mungu iko miaka mingi. Haleluya. Sababu Biblia inasema ya kwamba aseme siku moja kwa Mungu ni kama elfu, siku elfu. Na siku elfu ni kama siku moja kwa Mungu. Sasa akampa kenza. Haleluya. Multiplier 15 fois 1000, fois 1000. Fois combien? Hein? 15 fois 1000 fois combien tena? Basi uko nasema siku. Mwezi iko na siku ngapi? Mwezi iko na siku ngapi? 30. 30 jours. Umo hamna baba mathématicien. Eh? Ile iko ya hatari. Hakuna mwenye hesabia ya Mungu. Ya Mungu hawahesabia yake. Wewe unahesabia difra, mille francs. Kwa Mungu hawahesabia yake. Mungu yeye yake ni vya mingi. Mungu awape vya mingi. Awape baraka ambazo haziwezi kuhesabika. Jina la Bwana libarikiwe. Tumchapie tena makofi makubwa. Tuombe Mungu atusaidie. Tuombe Mungu atutie nguvu. Tuombe Mungu atufungulie milango. Tuombe Mungu atutie moyo tena. Ageuze vile vyote ambavyo vinalemea maisha yetu, atupe maisha mazuri. Anyamazishe pia na vita. Haleluya. Tunataka tuishi kwa amani. Siku moja niko natembea mahali fulani usiku, nikaona mambuzi. Mkororo wa mambuzi. 1h du matin.
Lukororo lwa mambuzi liko barabara lote, hakuna wale wa kuzichunga. Hakuna. 1 heure du matin. Mbuzi yako inaweza bakia nje mu 1 heure du matin hapa uipate tena? Hata kuku. Kuku ikiruka lupango tu basi inakuwa insécurité. Ile kuku haitaonekana tena. Pengine wanataka hiyo hata na mapusi. Pusi. Unaona? Mungu atusaidie na sisi atubadilishie hii nchi. Maombi inaweza kubadilisha hii. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe tumtafute Mungu kwa bidii. Wote wanaomtafuta Mungu kwa bidii watamuona. Mungu awabariki na alibariki neno lake. Amen.